Ya, leo hata tuongelee kwa sababu ya jeshi la serikali, jeshi la nchi FARDC na washiriki wao wazalendo walichukua baadhi ya watu ambao wanaendelea kuasi nchi yao, walichukua baadhi ya watu ambao wanaendelea kuiasi nchi yao, na walichukuliwa pande za Makobola, wengine walichukuliwa milima ya juu. Mi sioni sababu ya hawa watu kufikishwa katika makao makuu. Kuna posti nimeposti hapa jana jana, wakasema hawa wastahili kufungwa. Watu waka comment kuwa hawa wastahili kufungiwa ama hawa wastahili kukaa gerezani, lakini hawa ni wanastahili kabisa kufariki na kuuawa hapo hapo na kuwapatia wananchi wakule nyama mbichi. Sasa mimi nikajiuliza swali, mpaka mwananchi wa Kongo kutoa kauli ya kusema atamkula mwenzie nyama mbichi kwa sababu ya usaliti, kuna nini haswa inaendelea kujificha hapo? Na tukiangalia vizuri kuwa ni wenzetu wa Hutu ndio wamesaliti na kujiunga na Watusi huku kwa sababu ya kuleta ile system ya ampira ima. Sasa mimi nikajiswali, nilijiuliza maswali ya mingi sana juu ya hivi vitu vyenye viko naendelea mu pays yetu. Piko mtu mmoja alinitoshia kinywa akasema hapana, huyo alikuwa anajiunga nabo juu ya kuangalia gisi batoto yake wataishi, apate riski, familia nini nini. Mimi nikasema no. Hata kama unajiunga juu ya kupata riski na kwa juu ya kuishi, juu ya deux personnes uishe 1000 personnes. Esi vitu kabisa vinawezekana mu pays ama vinawezekana mu akili ya watu vinaweza someka bien. Juu ya deux personnes uishe 1000 personnes. Ni vitu vimoja venye vilikuwa viko vina swali, vinaleta udadisi wa maswali ya mingi, na kila mtu alijiuliza na kila mtu alijiwaza kwa juu ya hiyo hali. Hatukupata picha zaidi. Acha tuweke
Babateka o. Bakanga bino, eh? Bakanga bino.
Masone bowumba te, toboma biso na biso vraiment.
Hapo ni baadhi yenye balibaniwa Makobola, hapo ni watu balibaniwa Makobola, na kuko wengine walibaniwa mu plateau vile vile bakabaniwa na ma parti ya Malwanga. Ni video nyingi sana ambazo ziko kwa juu ya wale watu walibaniwa. Sasa mimi nilikuwa najiuliza maswali ke wewe mwenye unasaliti wenzako wa Kongole unafanya kazi ya ba rebel juu ya kesho kesho kutwa juu familia yako uishi. Okay, leo tukisema okay, ba rebel ndio wanakamata pei, unaishi bien, lakini angalia mafamilia ngapi zitakuwa ziko na kufa mbele ya macho yako. Angalia mafamilia ngapi zitakuwa ziko naenda bila sababu, zinapotea. Pourquoi usijiti tu fasi moja sa vile mwanaume mwenye unajisimama hako useme hapana, mimi hichi kitu siwezi kujiunga nabo, acha na mimi nikuwe ngambo mwana wenzangu. Angalia video ya watu walikamatiwa na FARDC au ni walikamatiwa na wazalendo. Au wenye uliona tu ya kwanza ni walikamatiwa na wazalendo. Chunguza ni kuonyesha watu walikamatiwa na FARDC na mpaka sai population iko na lilia yake abo watu basiendi fungiwa. Me abo watu babapatie abo bopeke babamalize, bopeke babakule nyama mubichi mubichi. Kwa kile kitu kama population nakuchukia mpaka mwa hiyo niveau, unaona kabisa kabisa.
Bazwami mateka na force spéciale, bakomando ya nanga bango wana. 15 komando ya nanga kangami mateka, osala na force spéciale, tosilisa bino, bolanda kibunde ya kuti bosila. Bakima bamata mutuka sere kole. Yo longola.
Twende juu ya hali yetu sasa hii gisi inaendelea.
Twende juu ya hali yetu sasa hii inaendelea. Madiplomasi inaanza enda naharibika, na kisi madiplomasi inaanza enda naharibika, ifo tupambane, tupigane. Hii kauli ya diplomasi inaanza enda naharibika nisharudilia mara pili. Ifo tuipambanie na tuipiganie sasa, shie peke kushie peke. Saa hii bazalendo bako nazogea na saa hii ba FARDC nabo biko nazogea. Balilancer ke Uvira iko deja libéré na bazalendo na FARDC ni vya bongo. Jana balikuwa tulikuwa msalongo. Kitu kimoja kenye nda appreciate ku ba rebelle au ba M23, balitufunza kitu kimoja mu Uvira. Uvira tulikuwa tushatupa kanuni ya salongo, balirudisha. Uvira yetu sasa inaanza pendeza juu ya salongo yao. Hicho kitu tu kimoja, hata wakienda tutakuwa wakumbukia ile mwaka kama hivyo ndio waliturudishia salongo. Na vingine vyote hakuna kizuri kitu kiko mu, hakuna kizuri kikote kiko mushie. Mabale tu kwazisikia kila saa. Balidanganya kura. Niliona watu wanapanikia sana kwa mitandao. Uvira pasha kwa kura iendaki. Wewe nani anakuambia kama kura iendaki? Kura na kiani jeu de lumière kama kawaida yetu. Inakuja inaenda, inakuja inaenda. Hiyo ni kawaida yetu. Mai. Tuko na cha kudanganyana, tuko na cha kudanganyana. Watu wengi tuko nafanya vitu kwa propaganda kwa juu tu basi kui basi kitu fanyia vya hivi, basi tufanyia vya hivi, hapana. Sema kitu kwa ukweli. Julisha watu kwa vitu vya ukweli. Sisi tunaishi Uvira. Hiyo mai yenye unasema ikatikaki ama hiyo kure yenye unasema ikatikaki, eske weye unakuwaka ama uko Uvira juu useme mai ikatikaki na kure ikatikaki? Ebama. Juani tunaendelea kusema bongo kila siku. E vraiment tujiunge, tuache wanasema bongo. Vile vya kusema mai haiendaki, kura njo hivyo iko tous les jours nini na nini, hapana. Makazi zimwa mpaka sasa bado hazijafunguliwa juu ya kuogopa insecurity yenye iko. Kitu kinaweza tu wasiplie wakongole wenzangu na batu ya Uvira, tujikaze kujiunga fasi moja, tujikaze tukue ini, tujikaze tukuna tembelea kwa musemo moya. Mimi kila siku niko najiuliza sasa, hapa jamaa Mungu akisaidia banaenda, Mungu akisaidia banaenda, wewe mukoshe jiunga nabo bitakuwa je? Wewe mukoshe kwa kierere kwao bitakuwa je? Aujiangalie kwanza gisu utaendelea kuishi bila hivyo. Sasa ushajiunga nabo, siku unadhania familia yako itakuangalia ama batu wa karibu yako watakuangalia, majirani yako watakuangalia? Okay, wewe watarudia kwa Rwanda, wewe utarudia kwenu wapi? Kwenu wapi kwa utarudilia wewe ulijiunga nabo? Juu shibe tukujiunga nabo tutaishi tu mwinchi yetu. No ujiunge nabo wakisema babakia hapa, utaendelea kuishi nabo uko siri kabisa, utaendelea kuishi nabo juu batakuwa kalikile matanga ya kusema huyu alisaliti watu yake. Kila siku ngo rudile neno, huyu alisaliti watu yake. Eske si hata tusaliti? Huyu alisaliti watu yake, eske si hata tusaliti? Ukikona comprendre hivyo utakuwa comprendre ke uko nyuma ya mjengo, uko nyuma ya nyumba kabisa, wenzako yuko na kupondea. Acha venye kwema. Bakongole tukwe ve, sécurité yetu ni shie peke. Hakuna mtu mwingine ambaye tupatia sécurité bila shie peke. Shie peke ifo tujitie mkichwa kituko kesho kama kesho kutwa ni shie peke tunapaswa tuangalie vya kufanya juu nchi yetu ende bien. Nawaza hii ni habari ya asubuhi, ya magharibi ndio wapatie solution.